Hiyo ngoma kuna mtu hapa anakuambia kwamba raha yake ngoma ni nzuri na ubunifu mwingi sana, lakini ubaya wake na maumivu yake, mwanamke wako girlfriend wako akuache alafu uwekewe status. Mpata picha ndo wewe yani.
Au uko sehemu unakula zako vitu vyako afu unasikia goma linalia.
Haujawekwa bado kwenye DP, bali ngoma tumepigwa status hujawekwa pote
Haujawekwa kwenye DP, yani umeshaachwa afu unaambiwa jimbo limeshachukuliwa.
limechukuliwa.
Afu ndo dingi ding dingi ding.
Mwambieni. Kwa hiyo ngoma sio nzuri kwa kweli. Kwa watu wengine inawachosha, inawaboa.
Bonge moja la ngoma. Kiukweli mimi kwangu mimi ni bonge moja la ngoma, ila
Sehemu gani ambayo ngoma imekuvutia?
mimi napenda viuno vya Zuchu.
Okay. Ndio katika ngoma nzima ubunifu wote huo umeona viuno peke yake.
Anacheza vizuri sana. Napenda kwa sababu aina ya muziki ambao ameufanya, nimeona amefanya fusion na ngoma yes, kabila Bukoba kidogo, lakini hata mtu wa Uganda akiangalia anaona kuna kitu kizuri.
Yeah. Amechanganya makabila ya na ngoma ameweka. Ana enjoy. Okay, girl mjomba.
Sasa hivi tunamkaribisha mgeni wetu anaitwa Hans Hassani Mapenzi, tuko naye hapa bwana. Karibu mkali, tuje tuzungumze kuhusiana na muziki. Njoo.
Sio poa. Huyu mtoto mwala sio poa eh.
Sauti yako mbona kama pisi?
Yeah.
Ni noma, minavimba kwa sababu nimepoa. Watoto
Niaje?
Hassani Mapenzi.
watemeke. Sio poa, sio poa. Bwana inakuwaje?
Ni aje? Sogea hapa karibu, sikia karibu na nani, akawahi kukuteka.
Ah.
Yaani kaa katikati yetu.
Kaa katikati.
Umeona sasa?
Oh.
Hii tuweze kukuchangia vizuri.
Ah. Sio poa.
Leo bwana tuna mambo mengi sana na wewe.
Yeah.
So tushasikia umegonganisha sana magari.
Yaani kivipi?
Utaelewa tu.
Unaponiambia kuunganisha magari alikuwa sielewi, yaani magari kiaje?
Lakini kabla ya yote tuanze, Hasani.
Kivipi?
Una mwenza wako, sababu ujue sasa hivi ambavyo vina trend mitandaoni duniani kwamba kila mtu kapo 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 kapo, wewe imekaaje kwako?
Kapo. Kapo ipo.
Ipo.
Mimi si mtoto wa kiume babu.
Kuna ile mtoto wa kiume yupo anatambulika, yupo kabisa, ni fulani ama tu wapo.
Afu mtoto wa Kiislamu.
Ah,
Yuko mmoja wawili?
mimi mtoto wa kiume bwana, yuko mmoja.
Niko mmoja mtoto wa kiume.
Mtoto wa kiume
Mbona umeongea mtoto wa kiume, mtoto wa kiume? Mbona nani kasema mtoto wa kike?
yuko mmoja wawili.
Hamna, unajua unaponiuliza swali kama hilo hapo, unajua unanitia katika changamoto nyingine kabisa.
Ipi?
Lakini yupo.
Yupo.
Siwezi kuwa peke yangu.
Okay. Ndo ambaye ulikuwa naye kwenye Valentine.
Mimi? Si hatunaga hizo. Huyo mtu wenyewe toka niwe naye hatuna mambo ya Valentine.
Kwa wewe kwako Valentine hujui kabisa.
Sina muda huo Valentine.
Yaani una nao muda ama hauna mtu wa kuwa naye siku ya Valentine ama huitambui kabisa?
Tukujizoesha hivyo na mtu wenyewe hivyo.
Hujajizoesha hivyo. Je, kama naye alikuwa naye Valentine wake?
Huwezi amini ni yeye sasa. Lakini mimi naangalia pati yangu nikiwa naye inakuwaje fresh.
Ukiwa naye ni wako, asipokuwa naye si wako.
Tupe ladha kidogo. Tukiwa na mkali kama wewe kwenye showcase, lazima tusikie ladha kidogo.
Yeah. Eti tano hapa kitu kimoja cha zamani kinaitwa Mke Mwenza.
Asante.
Yaani anakuambia raha ya uke wenza ukutane na mke mwenzio mwenye imani.
Kamera yako inawaka taa pale tazama.
Mwenye imani kama kivipi yani?
Anakuambia kweli mama Fatu, nilipokuona sikuamini mimi macho yangu mama. Nilikuwa kama niko ndotoni, we mama Fatu shoga yangu we. Ama kweli ujafa ujaumbika, minaamini ya walimwengu jinsi umbo lako lilivyobadilika ni masikitiko kwangu mama. Ebu nieleze oh, umepatwa maswaibu gani oh? Yo ukeweza oh. Kweli ukeweza una mambo, ama kweli nimeona vituko, unitizame nilivyokonda sababu ya ukeweza. Ukeweza mimi sitaki mama, sitaki. Aha. Tena nimekoma. Ni noma sana. Ni noma sana ukeweza, yeah.
Ukaweza.
Yeah.
Hassani Mapenzi.
Yeah. Hans Love.
Kwa nini ilikuja Hassani Mapenzi?
Hassani Mapenzi, Hans Love.
Hans
Hans Love.
Yeah, Hans Love, Hans Love.
Love, okay.
Hassani Mapenzi ni Hans Love. Kuna mwanangu fulani hivi, unajua tena mambo ya ukakaa maskani. Mtu wa upendo sana. Hans Love, Hans Love. Zamani alikuwa anaitwa Hassani Mapengo, alikuwa utotoni nilikuwa na mapengo.
Uko na mapengo. Kwa una mashuruba mengi sana kwa mdogo.
Yeah, Hassani Mapengo, Hassani Mapengo. Ikaenda ile Hassani Mapengo, Hassani Mapenzi. Kwa nini? Mi fresh tu jina lote mimi naitikiaga.
Kwa hiyo fresh, ndio mbona ulichukua.
Yeah. Imradi wao tu. Unajua unapomind ndio linakuwa.
Ndio
Lakini na Hassani Mapenzi na aliniathiri wala naishi nalo fresh.
Linakuwa tofauti sure.
kwa rasmi baada kwanza muziki sasa ndio ukaamua ulitumie sasa wewe mwenyewe.
Mi nataka leo Hassani niambie namna ambavyo mlikutana na Garabi.
Yeah, Hassani Mapenzi. Gabiri kutana mambo ya mtandao. Unajua zile mambo ya dogo anajua kuitete. Yeah, nilikutana naye nakumbuka siku ambayo nawasiliana naye ilikuwa Mwananyamala kwa Kopa.
Ya, kwenye simu ya
Na wimbo ambao ulisababisha Gara B kuona ni trending ya wimbo gani ulikuwa?
Ni ule mama unatokei mamilo.
Tupe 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 tupe.
Tusikie basi mtazamaji
Tupe kidogo.
Ni noma sana.
apate nani.
Yeah, tupe tuendelee na story.
Chuma monotokei mamiloni, choka kucholeshana niambieni. Chuma monotokei mamiloni, choka kucholeshana niambieni. Chuma monotokei na kusubiri, njoo basi pwapa toka alfajiri. Haipendezi nasalau, haipendezi kunula. Ule mchezo wa kulula lula tokija unalula. Oh, nasema walo kwa sio poa.
Ah, tuendelee.
Ilikuwa hatari.
Ah, sio poa.
Ni noma sana mafaili yale.
Mbona unarudia pale smooth? Eh?
Ni noma sana.
Ndio safari ilianzia pale,
Kwa hiyo Gara B baada ya kuona
Ilitembea hatari eh.
sawa, ilitembea sana. Wakati na trend na wewe ulikuwa unaona pia kwenye mitandao.
Noma. Ah, hamna. Kuna mshikaji wangu mmoja ananiambia, "Unajua unatafutwa wewe." Kwa smartphone sina, anambia. Mimi nipo zangu.
Kipindi hicho smartphone hauna.
Nipo zangu mtaa masoko huko nauza mitumba. Unatafutwa. Hiyo hela. Mwanangu mmoja anapenda kushinda dukani kwake. Na nani? Ona hivi siku nikaenda Mwananyamala kwa Kopa. Nikakutana na mshikaji wangu mmoja aitwa Bosho Ninja.
Bosho Ninja.
Yeah, ni mdogo wangu yule pale.
Okay. Yes, yeah, Bosho.
Bosho.
Yeah, natoka naye mtaa mmoja, ni mdogo wangu kweli. Napendaga kushindaga kwao kule Mwananyamala. Bwana unajua unatafutwa na MC mmoja mkubwa. Mimi sielewi nani MC gani? Gara B. Hem tumuone kwenye simu. Ah, kuangalia mapicha nini. Ah, ndio huyu basi mjibu mwambie tupo hapo. Basi upo wapi dogo? Nipo Mwananyamala. Unaweza tuonane? Nakuja. Basi nikaenda ndo ikawa hivyo da hivyo.
Chap kwa haraka. Kwa hiyo maana baada ya kukutana na Gara B ndo safari yako ikaanzia pale.
Ya, safari ikaanza pale mwanangu, ma followers nini watu ile masimu yanaita.
Kwa hiyo rasmi. Kwa hiyo maana baada hapo ndo ukanunua smartphone au ikawaje sasa?
Sio poa. Amna, mimi smartphone nilipewa na mdogo wangu. Na mdogo wangu mmoja ambaye ananifuata. Akaniambia brother una simu, siku akaniita tukalia koda.
Okay.
Chagua simu.
Acha wewe.
Nikamwambia hiyo hapo tu nige yote. Sio poa, kaishi mwanangu
Ukaishi.
Ukaishi nayo yani.
nikadownloadiwa nini pale ma WhatsApp nini.
Ah!
Naona dunia ndio inaenda hivi.
Wimbo wa kwanza baada ya kuwa umesha sign Gara B Entertainment.
Yeah. Hawajui.
Hawajui. Mlikaa chini na management au wewe tu walikupa kazi wakasema bana tumeshaanza safari sasa tunaanzia wapi?
Yeah.
Au ilikuwa umesha rekodi nyimbo mbili tatu mkachagua?
Hapana, hapana, hapana. Mimi naambia bwana unaimba ndio za watu lakini kuna muda utafika inabidi uwe na zako.
Okay.
Okay.
Unaenda ukafika sehemu ukataka kuimba nyimbo ya mtu na mwenyewe yupo hapo hapo. Kwa hiyo ikakukosti.
Uwezo
Tafuta cha kwako.
Okay.
Watu washakuamini. Nikakaa nikaona unajua tena nishaingizwa kwenye ulimwengu mwingine. Kaka basi nikaelewa ile hawajui nilitunga siku tatu nafikiri.
Okay.
Kwa kila nikitembea mimi ni mtu mmoja sana ambaye nikitembea nikiweka kitu hakitoki tena. Ya, kaambia nina kitu hichi hapa hichi hawajui basi. Nikawa naambiwa tu bwana muziki unataka maneno ya shombo, maneno ya kisasa, maneno fulani ya kuwagusa watu. Nikaangalia mimi mazingira naishi yenyewe mazingira ya kuwagusa watu.
ya shombo yenyewe unaishi kila siku.
Kwa hiyo imeisha. Yeah.
Kwa hiyo ina maana ni Gara B Entertainment ndio imekufanya wewe uanze kutunga nyimbo zako rasmi au ulikuwa na mawazo yao kabla ya kukutana na Gara B kwamba mimi ipo siku nitatunga za kwangu au basi?
Nilikuwa naimba imba nyimbo za watu lakini mwenyewe nilikuwa na zangu ambazo za kimakuzi makuzi zamani. Ambazo nilikuwa najiimbia tu mwenyewe, nimetunga na mimi. Lakini zile nazo ukikaa sometimes ukizifikiria unaona mbona hiki nikichukua nikiweka hapa mbona kaa inakaa. Unajua zilikuwepo lakini sio nyingi. Kwa hiyo nilivyojua kwamba natakiwa nitunge zangu nikawa mbona kila siku ya Mungu.
Kwa nini wewe ni mkali zaidi hasa unapofanya improvisation na nyimbo za watu? Ukichukua mstari afu ukaimba katika melodi yako, yaani mtu anachanganyikiwa zaidi kuliko hata ule mstari wa mwenye wimbo.
Hamna, sijajua. Unajua mimi naona kama mimi naimba tu. Sijajua mwingine namgusa vipi unajua.
Au aina ile tempo taratibu na melody ambayo unaimbia.
Ama
Yaani ndio maana kwamba mimi sijajua, mimi naona gani.
ulishapita madrasa. Tupe kwanza tupe kidogo story fupi ilikuwaje mpaka ukaanza kuimba, maybe tutapata majibu mengine.
Imba mimi zamani. Zamani napenda michezo ya kuimba imba zamani. Madrasa sijasoma kihivyo ila nilikuwa napenda kushinda kwa sababu ya madufu.
Kushinda madrasa. Madufu. Kwa ni kule kwenye kuimba pia.
Nilikuwa nikiendaga da madufu yale na enjoy. Unajua zile. Lakini kusoma nimesoma sana madrasa hapana. Lakini nilikuwa napenda, afu mimi nimeishi sana Tanga. Nyumba ambayo nilikuwa nalelewa yule mzee ni Mpemba. Ni mtu wa dini sana. Yaani ile kama hujaenda msikitini uli unajua zile. Kwa hiyo yani da ikawa hivyo.
Kwa ulikuwa unakwenda ili uweze kula tu, sio kama unakwenda kumaanisha.
Hivyo mwanangu, yani ni mtu mmoja mpaka leo yani.
Okay.
Na ni sehemu ambayo sichokagi yani katika maisha yangu.
Okay.
Tanga.
Naweza nikakaa ndani ya miezi 4 nikaenda yani.
Nataka mimi tupate tufanye mega mix kidogo ya vile ambavyo ulikuwa unafanya katika kile melody kako kile kidogo. Alafu baada ya hapo tuimbie Hawajui, alafu tukaitazame.
Tukatazame.
Lakini tuanze kidogo.
Megamix ya Mchumba Utokei.
Mchumba utokei, changanya vile ambavyo unacheza.
Nipiga piga vijimbo jimbo vingi.
Yes, ule utamu ule ndio unaotaka kwa ajili ya mtazamaji.
Yes, tupe hizo.
Tumekuwa na request nyingi sana kwa mtazamaji wa Showcase.
Ah, you see.
Bwana Hassani Mapenzi, Hassani Mapenzi. Lakini tunakitaka hiki.
Sio poa. Walo kwa wanangu wa kita nyindo nanunua CD tulo kwa wanafiki wa Insta nilifanya niongeze bidii ese wilo wa master nalita nilifanya hasira zizidi. Oh, ya nyingi nilizopita mkanipa na jina mkasema niitwe misicheki na kima nsijevula mabua ukikosa heshima ujue na kuzingu mke nampa pesa we unaleta maua na ukijilengesha kika alelelele lolololo lelelelele alolololo oh. Ukiachwa na mpenzi ni sawa na malazi ya soko. Ni noma sana dai bwana.
Wenzetu hawajui.
Nikikimba hicho wanajisikiaga da nakumbuka mbali sana. Da, hii kitu ilitembea pasipo kujua.
Yeah, sure.
Unajua kitu ambacho kinaendaga unaona da unafanya kama masiara kumbe ndo safari yako yenyewe unasemaga huijui unapotokea.
Kumbe ndo unapita huko.
Kabisa. Alafu wakati unaimba ulikuwa ukionekana kwenye video katika clip ambayo anatembea, ulikuwa una enjoy, yani sio unafanya kama umetoa
Yes.
Yaani nilikuwa naambia rafiki yangu mbona kama kuna kijimbo kinaingia hapa.
macho, yani ulikuwa una enjoy.
Kampa instrumental dukani kwake.
Okay.
Nikaa napita fresh. Mdogo wangu anapenda kuniposti posti sana. Kumbe
Akachukua.
Nani huyo?
na mimi nilikuwa naitwa Masero. Nikamwambia mimi sipendi bwana uniwekeke ma status wapi sipendi.
Ah, asante.
Kwa siku zile anambia alivyoweka akaambia bwana brother kuna washikaji wanakutafuta. Mimi mtu wa kwanza kutoka dogo, mtu wa kwanza kuniposti alikuwa Stani Bakola. Huyo ndo mtu wa kwanza kabisa yani kutoka ule dogo akaja huyo. Alipokuja akaja washikaji fulani hivyo hao. Ni next door nafikiri mshikaji mmoja, mshikaji wangu wa zamani na akaposti, basi ndio ikawa safari. Unaitwa huku, unaitwa huku, kichwa ile
Kichwa
Mara
naelekea
kinakuwepo tu.
walete.
wapi?
Haujajiandaa, haukuwa tayari, lakini watu wanakuwa yani inabidi ufanye vitu ambavyo hata uko navyo tayari.
Naelekea wapi mimi jamani?
Lakini una enjoy yani muziki una enjoy ambao kama kurekodi sasa hivi perform show kama una enjoy.
Nachoshukuru Mungu kwamba maproducer wote na wasanii wote wakubwa wanaokutana nao hawana kinyongo. Ni watu
Okay.
Okay.
ambao pia walikuwa wanasubiria kuniona vile vile. Da dogo unajua hivi. Biti sio lako unalishobokea, unaimba nini? Unajua zile muziki unahitaji kitu fulani hivi.
Yeah.
Hautaki sana kupoa.
Mziki sometimes unataka kielele.
Yeah.
Biti sio lako unatembelea.
Uchawa.
Ukawi producer kwamba mwanangu kaa. Wewe mwamba tunamtengenezea nyingine.
Huwezi kutunga muziki mzuri wakati una stress, lazima uwe na furaha.
Una furaha.
Yeah.
Wacha wewe. Kwa hiyo na stress ngoma zifanyike.
Tuanze tuimbie Hawajui kidogo afu
Twende Hawajui.
Hawajui.
tukatazame video. Yes.
Yeah. Ndo walivyo walimwengu, ndo alivyo, ndo alivyo mama hoe. Situfanye tusiogope lolote, ndo alivyo mama oh. Hawapendi kuniona niko na wewe, najidai nia yao tufarakane oh. Ndo afurahi wanga wanakaka vikundi tu, watie dosari labda wanatamani je siku no tuishi mbali, hawajui kwa wewe ndo mama mi kwa wewe ndo baba, wanaumia naumia, penzi letu sisi litawatoa roho
Ndo baba. Naumia.
Anaitwa Hassani Mapenzi, wimbo unaitwa Hawajui. Ni miongoni mwa nyimbo ambazo zilipotoka mtaa ulielewa.
Kabisa.
Hawajui ya kwamba
Ndo mama yao,
mi kwa wewe.
we
ndo baba. Yaani hawajui, lakini kumbe ukweli ni kwamba wewe ni baba, yeye ni mama kwao.
Hatari sana. Yeah. Kama mieleka nishashinda mikanda
Yeah. Umekaa nje unatazama
hatari.
John Cena kashara.
tu duniani.
Ni noma. Ni noma sana.
Nipe ripoti.
Safi, nashukuru Mungu. Wewe kupokelewa na Watanzania ni jambo la kushukuru Mungu. Maana Watanzania nao vigeugeu.
Kabisa.
Yeah.
Unaweza ukawapelekea muziki huu afu kama wakakutupa dakika 0 hivi wasikuelewe.
Wanakutupa dakika sifuri tu. Wanakutupa dakika.
Kwa Garabi ndo management yako ya kwanza rasmi toka umeanza muziki.
Yeah, familia ya.
Kabisa. Na utegemea ikitokea mtu mwingine akaja kukuambia kwamba Hassani bwana, kuna mpunga mrefu tunakuhamisha na kutoa kwenye hii.
Siwezi kusema hivyo, sitegemei.
Ehe.
Haya maisha mama.
Sema kwa mbele za Mungu, ehe.
Chochote kinaweza katokea.
Kinawezekana.
Haya maisha. Haya maisha, na ndio maana mwenyewe alisemaga Almasi Mchangani kwamba Anapofanya yeye anafanya kwa nafasi yake.
Sure.
Yeah, kwa sababu mziki unataka vitu vingi, mziki unataka share, huwezi kufanya kitu peke yako. Yeye mwenyewe ukiangalia ni hivyo MC ana vitu vingi. Ndio kama hivyo unakuta
Yani kwamba baada ya Hawajui ikaja sasa itakuwaje? Mbona imechukua miezi 9 mpaka sasa hivi? Mbona kuna gap ndefu sana?
Kutokana kuna wengine ndani ya mwaka wanafanya nyimbo mbili. Unajua, lakini mimi sina limit tuseme labda Hassan utafanya nyimbo kadhaa, no. Nyimbo zipo nyingi sana lakini naangalia na muda wenyewe. Si unajua bwana
Soko, timing.
Timing, alafu sisi na Garabi Entertainment ndo tunaanza ujue.
Mnaanza, okay.
Na ndio maana nasema nashukuru Mungu kwa sababu tumeanza na mapokezi makubwa.
Okay.
Kwa kuna vitu vingi tukutane na watu ambao wenzetu walitangulia kwenye muziki pia. Bwana dogo fanya hivi, brother Garabi fanya hivi, fanya hivi, dogo aende sehemu fulani.
Ili mambo ya kuna kipindi Diamond pia alionyesha kutaka kukusupport.
Okay. Kwa vitu kama yeah.
Mlishia wapi?
No, labda na yeye na brother waliishia wapi kwa sababu mimi yeah, kama nilivyokuambia mimi mwenyewe pia nilikuwa kwenye simu sio hivyo.
Ani yeye na Garabi.
Mimi hata mambo ya DM ndio hivi sasa hivi kidogo naanza kuyajua.
Unajifunza.
Naanza kuyajua.
Kwa Instagram yako ni mtu anairan ama ni wewe mwenyewe unairan?
Mimi sina kinyongo. Mimi naambia Garabi wewe chukua akaunti yangu na mimi nitakuwa nayo. Ukitaka posti vitu na mimi nikitaka na posti.
Okay.
Sawa.
Umetisha.
Tunataka wimbo wote wa zamani ambao unaojua wa band mwingine utupe ladha kidogo.
Nyimbo zamani. Haya. Yule sio anaitwa Les Wanyika, sio anaitwa nani yule?
Twende kazi.
Jamaa.
Les Wanyika.
Kwambia sio mimi ni sababu ya mapendo no. Ukiwa na kinyongo we utaniumiza mama, na maisha yangu yote yataharibika we. Tafadhali na kuomba niko chini ya miguu mama, sio mimi ni sababu ya mapendo na ukiwa na kinyongo we utaniumiza mama we, na maisha yangu yote yataharibika we. Tafadhali na kuomba niko chini ya miguu mwana wewe, sio mimi ni sababu ya mapendo. Mapenzi ni ya moyoni, si ya kulazimishana. Unaniradhimisha mtu nisiyempenda mi, sababu ye tajiri au ni kitu gani mwanao?
Sio mimi. Ah.
Oh jamani acheni.
We!
Kinoma.
Kuna kitu gani cha Hassani Mapenzi ambacho kinamfanya nyimbo zake zote anazoimba melodies kama zinakuwa za kupoza? Ni huwezi kuimba nyimbo ambazo zimechangamka ama ni umeamua kwenda na style hiyo?
Mimi bana, mimi napenda sana muziki mzuri. Na hisi huu ndo muziki ambao unanifaa mimi.
Kwamba Hassani Mapenzi anapenda kulalamika.
Anapenda kulalamika, anapenda kubembeleza.
Muziki hata sio poa. Ni noma.
Eh? Kama unapenda kulalamika, unapenda kubembeleza, kubembelezwa.
Amna, mimi napenda muziki fulani hivi yani ambao nikiimba mimi mwenyewe.
Waisia.
Eh.
Kama kuna mdogo wangu mmoja hivi anaitwa Hashimu. Ana nyimbo yake moja inaitwa Sina Bahati na Wewe. Anamwimbia mwanamke, anamwambia alikuwa anaimba furaha iko wapi? Hapo mwanzo ulikuwa ukikenua mama, obei masakini, kwa uzuri walikusifia we, leo kiko wapi we? Gonjwa zito tayari umelivamia mama, imekuponza lakini marafiki wanakuongelea mwanawe, macho yako wewe yalinivutia, japo matendo yako mimi niliachukia. Leo vipi mwenzangu, salamu lanitumia wewe, nenda zako kome kunifatilia wewe. Oh, mimi we sina bahati na wewe, oh, sina oh.
Sina
Sina bahati.
Watoto wa mtaani wanaimba hao.
bahati na wewe. Ah! Huyo ndo bado yuko mtaani yani.
Mwanangu dogo janja mmoja hivi anaimba kufuru.
Tayari.
Watu wanaimba.
Unajua kuna vipaji vingi sana viko mtaani ambavyo havijagundulika huko.
Watu wanaimba afu ukimuona hivi yani unaweza kusema da dogo ana vitu vingi.
Eh.
Okay.
Aitwa Hashimo, anaimba sana.
Ashu.
Kwa nini hujafikiria kuzungumza na boss Garabi kusema kwamba huyu dogo kwa nini asiwe next after me?
Mimi mwisho jana nilikuwa nasema katika nikisema niunde kundi wa kwanza Hashimo.
Au kwa nini usifanye naye basi collab?
Unajua hata nyimbo yangu ya sio poa wakati natunga nilikuwa naye dogo.
Au ushafanya naye tayari? Okay.
Ninavyoimba mimi naye anaimba hivyo hivyo.
Okay.
Mimi ananiambia da brother, mimi napita njia zako, na mimi naambia dogo ya wewe dogo na wewe dogo naimba sana.
Napita njia zako.
Yaani namjua kitambo. Na mimi nikisema da dogo anajua.
Okay.
Anaimba muziki mmoja hivi da.
Ukiusikiliza hivyo unasema mama mama mama.
Na ana nyimbo nyingi tayari ambazo ameshazichora.
Ana ngoma zake kibao kibao tu.
Basi tabidi tu siku tu apite kwenye showcase hata kama ana video.
Tuwe naye sasa tujue kumtambua.
Kwa sababu wao wanasema, yani sisi tunakuamini wewe ni mkali.
Ah, huyo anajua.
Itabidi tukamlete, amlete mpaka hapo.
Unasikia Hassan? Sisi tunakuamini wewe mkali. Basi
Hasa kama ukiona
Anajua.
kupitia wewe sisi tunamuita.
mkali anamchagua mtu mwingine ujue ni mkali.
Ashimu anajua, Ashimu ni mtu mmoja ambaye anaweza kaimba hata masaa 7, masaa 8.
Okay.
Anajua ya.
Msanii gani wa kizazi kipya ama wa kizazi cha zamani ambaye ndo alikuwa chachu ya wewe kupenda kuimba?
Msanii wa zamani?
Msanii gani? Yaani watu wa sasa hivi pia, wa zamani na wa sasa hivi utajie.
Ah, wa zamani wapo wengi.
Mmoja wapo.
Wa zamani wapo wengi yani, afu na baadhi ya nyimbo ambazo nilikuwa nazipenda. Kiuchifu.
Kiuchifu.
Wimbo gani?
Wimbo gani?
Nyimbo za kiuchifu nyingi.
Tupe wimbo mmoja kiuchifu.
Tupe mmoja alafu baadaye tuzungumze na Gara B.
Kiuchifu nyingi kama adhabu ulonipao sio sawa yangu ni penzi umeniachao bado nakuhitaji wewe Bwana ulompatao hana kuda.
Okay, mtazamaji wa Showcase, bado tuko na Hassan Mapenzi kutoka Gara B Entertainment, na tayari hewani tuko na Gara B Burudani, Gara Entertainment mwenye CEO tuko naye hapa.
Sio poa.
Nataka tuzungumze naye mawili machache kuhusiana na kazi anayoifanya, lakini baadaye tutazungumza naye pia kuhusiana na muziki kwa sababu ni sehemu ya maisha yake na tayari ana msanii kutoka Gara B Entertainment ambaye ni Hassan Mapenzi.